Karibu sana katika sehemu ya 31 ya simulizi hii nzuri iitwayo Mapungufu ya Maisha Yangu. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, na unaweza kuipata ndani ya application ya Simulizi Mix ipatikanayo Play Store. Ukisearch tu Simulizi Mix utaweza kuipata. Lakini pia ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix tembelea na subscribe ili uweze kuendelea kufurahia simulizi hii nzuri iitwayo Mapungufu ya Maisha Yangu. Katika sehemu zilizopita tuliishia pale ambapo tunamuona ni kama Mudi yupo katika matatizo makubwa, lakini pia tunamuona Martin akiwa ni mtu anayelia sana mbele ya Rose na hata kuweza kumueleza kuwa kuna mtu ambaye anamtesa katika mapenzi na ndio maana anakuwa yupo katika huzuni. Na mwishoni kabisa baada ya Rose kumuuliza nani huyo boss, bosi wake alikuwa akisogeza kinywa chake katika kinywa cha Rose. Alitaka kufanya nini na ikaweje? Tunaendelea hapa katika sehemu ya 31. Rose akashangazwa na lile, kwani hakutegemea hata siku moja kama angethubutu kufanya kitu kama hicho na mtu huyo anayemheshimu. Akajitoa kwa upesi kutoka katika mikono ya bosi wake na kurudi nyuma. Rose, Martin akaita huku taratibu machozi yakimtoka katika jicho lake la upande wa kulia akitiririka kupitia shavu lake la kulia. Rose akainamisha uso wake chini huku akichezea vidole vyake vya mikono. Rose, nakiri kukupenda kuliko mwanaume yeyote katika hii dunia, na kwa moyo wangu wote, na kilikuwa mara ya pili tangu niingie katika sayari sijawahi kumpenda mwanamke mbali na mama yangu, na kama hivi ninavyokupenda wewe. Martin akazungumza kisha akanyamaza kidogo, kuweza kukipokea kilio kilichokuwa kikimzinga rohoni mwake. Akameza mate huku akizifuta kamasi za kilio. Rose alibaki akimwangalia kwa kuvizia Martin, akaenda kuzungumza huku akimsogelea Rose na kuishikisha mikono yao. Naamini subira yangu ndio iliyoniponza. Nilivuta muda kwa ajili ya kuchunguza, lakini kabla ya uchunguzi wangu haujaisha leo hii nimeangukia kwenye shimo ambalo nadhani kutoka ndani yake ni mpaka pale malaika mtoa roho atakapokuja kati yangu na kunitenganisha na hii dunia. Martin akazungumza huku uso wake ukipambwa kwa machozi. Alikuwa akilia kwa uchungu huku akishikilia mikono ya Rose. Rose naye akajikuta akilia. Rose, siwezi kuishi nikiendelea kukuona kila siku. Siwezi kabisa. Martin akazungumza kwa kukatisha mazungumzo huku akimtazama Rose. Rose akanyanyua uso wake akamtazama Martin kwa mshangao mara baada ya kauli hiyo. Martin akaendelea. Nitaacha kazi na nitaandika barua ya kuacha kazi na nitapendekeza jina lako wewe kwa rais. Martin alizungumza huku akijaribu kulijenga tabasamu la uongo kutoka katika uso wake. Rose akashtuka mno na kubaki akimtazama Martin kwa mshangao. Haikupita muda mrefu akakimbia huku akitoka ofisini humo. Martin alijaribu kumuita lakini hakusimama. Akafika katika ofisi yake huku akiwa bado yupo kwenye kilio, akaanza kupanga vitu vyake vizuri na kuweka ndani ya drawer baadhi ya mafaili yaliyokuwa juu ya meza yake. Baada ya kuhakikisha kila kitu kaweka sawa, akatoka ofisini humo huku akionekana asiye sawa. Wafanyakazi wenzake walimshangaa mno na walishangazwa hata na ile hali ya kutoitikia salamu zao. Akafika nje na kukodi taxi. Safari ya kuelekea kwao ikaanza. Tuje upande wa Jovita. Jovita akaendelea kumshangaa mama yule kwa swali lile alilomwachia Mama Mudi. Akiwa bado kwenye mshangao huo, kabla ya kujibu swali lolote lile, ilisikika sauti nyuma ya Jovita iliyowafanya wote wageuze macho yao upande ule. Jovita alikuwa ni Mudi ambaye kimuonekano alionekana kuwa na shida mno. Alikonda mwili, mikono yake ilikuwa ikitetemeka na hata ile ngozi yake ya awali ya ujana ilibadilika na kuwa kama mzee. Jovita aliganisha macho yake kumtazama kwa mshangao. Hasa kilichompa mshangao ule ni muonekano wa Mudi wa sasa na yule aliyemzoea. Mudi alishika kumuita huku akionyesha kutoamini kuwa yule aliyesimama mbele yake ni Mudi aliyekuwa na afya yake, msafi na mwenye kumvutia, mwenye alama vya uzazi. Jovita, Rose yupo wapi? Jovita, Rose yupo wapi? Nampenda sana, nateseka kwa penzi lake. Mudi aliongea akilia huku akimtikisa Jovita kwa kumshika mabega.
Kaka yake alipoona anamtikisa sana mabega Jovita, ndipo akamuwahi Mudi na kumzuia. Acha Mudi. Mudi hakuelewa. Akaanza kupiga kelele huku neno namtaka Rose wangu likiwa ndio wimbo mdomoni mwake. Purukushani ikaanza ndani humo hadi pale Mudi alipodungwa sindano iliyomlegeza na kumpa usingizi. Naam, hayo ndio yalikuwa maisha ya Mudi. Alikuwa kama mtu aliyechanganyikiwa. Alipozipata taarifa za kutaka kuolewa kwa Rose ilimchanganya mno, na hapo hakuona njia nyingine ya kuweza kutuliza maumivu ya moyo wake zaidi ya kujihusisha na ulevi. Akaanza urafiki na sigara pamoja na vileo mbalimbali, ambapo baadaye akamalizia kujidunga madawa ya kulevya yaliyompelekea kuchanganyikiwa kabisa akili yake. Jovita hakuamini kile kilichokuwa kiendelea kukishuhudia, akabaki amesimama huku mikono yake kaizibisha kwenye masikio yake akitaharuki. Mamudi akasimama na kutoka pale alipokuwa ameketi awali na kumsogelea Jovita. Kaa chini mwanangu, alizungumza huku akimshikilia kwenye mabega na kumwelekeza kwenye kiti kikubwa. Jovita akakaa. Mamudi naye akaketi pembeni ya Jovita. Mwanangu, hali ya kijana wangu hairidhishi. Niliposikia kuwa amechanganyikiwa ikabidi nije mara moja kutoka Dodoma. Kijana wangu amechanganyikiwa mno, kila wakati amekuwa akitaja jina la Rose, Rose. Amenipelekea hata mimi kuwaza jina hili wakati wote na kufikiria kila binti atakuwa Rose. Natamani kumjua huyo Rose, inawezekana yeye ndiye akawa dawa ya kijana wangu. Mamudi alizungumza kwa unyonge huku akinyamaza kidogo kuruhusu mafunda ya mate ya penye kwenye koo lake. Mamudi akaendelea. Naomba unisaidie kuonana na Rose. Ikiwezekana hata anapoishi tu. Jovita akashtuka, akamwangalia Mamudi usoni mwake kabla ya kuanza kuzungumza. Mama, akaita. Mamudi akamtazama Jovita usoni kwa makini baada ya kuitwa kule. Napajua anapoishi Rose. Nitakupeleka, lakini Jovita akazungumza na kutulia. Lakini nini? Mamudi akahoja akimtazama Jovita huku akionyesha kutokuwa tayari na kauli yoyote mbaya juu ya swala hilo. Sitotaka wajue kama mimi ndiye niliyekupeleka wala kujionesha, niahidi utanilinda katika hilo. Na kuahidi ukope wako hawataujua. Ninachohitaji ni mimi nionane na Rose. Kwani anaishi na nani? Ameolewa? Kweli hata sijafahamu, ila atakuwa peke yake. Jovita akaongopa ikiwa amenuia jambo katika moyo wake. Hakika halikuwa jambo jema. Mamudi alifurahi. Akamchukua binti mmoja na kuondoka naye pamoja na Jovita. Wakaingia ndani ya gari na muda mfupi baadaye ilikuwa ashatoka nje ya geti baada ya mlinzi wa geti hilo kufungua. Upande wa pili, Rose alifanikiwa kufika nyumbani kwao baada ya mwendo mrefu na foleni za hapa na pale ndani ya taksi ile alokodi. Kimuonekano alionekana kabisa hakuwa sawa. Akashuka ndani ya taksi na kuanza kuzipiga hatua kuelekea geti baada ya kumlipa dereva wa taksi. Akaingia kupitia geti dogo ambalo lilikuwa wazi, akazipiga hatua na kufikia mlango wa kuingilia sebuleni. Alipoingia tu kugeuka baada ya kufungua mlango, uso wake uligongana na uso wa baba yake aliyeketi kwenye moja ya kiti sebuleni hapo. Alionekana nadhifu kwa nguo zake ambazo bila kukosea alikuwa ametoka kazini muda si mrefu, maana hata viatu vyake vya mchongoko ama ngwasuma bado vilikuwa mguuni mwake. Shikamoo mama. Kwa kuwa ilikuwa ni ghafla pasipo kutegemea uwepo wa baba yake nyumbani kwa muda huo, alijikuta akichanganya kwenye kutoa salamu. Oh, sorry baba. Hapo hapo akawahi kubadilisha makosa yake. Marahaba, mbona mapema? Mr. Brown akauliza huku akimtazama Rose. Sijisikii tu vizuri. Unajisikiaje? Sielewi. Sijielewi. Inabidi ukamwone dokta. Sawa dadi. Mbona nawe hapa sasa hivi? Ah, wale watu wako wanaotaka kuoa wamenipigia simu. Sasa mshenga amesema anataka kuzungumza nami. Ni dharura ndio maana nimewahi kurudi. Rose alishangaa baada ya kauli ya baba yake ya kwamba mshenga anahitaji kuzungumza na baba yake. Ni mazungumzo gani? Na kwa nini ghafla? Maswali hayo yalibaki kwenye kichwa chake na kujikuta mapigo ya moyo yakimwenda kasi kwa presha. Mara hodi kutokea mlangoni ikasikika. Huo ni mwisho wa sehemu ya 31. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 32 kuweza kujua nini hatma ya mambo haya. Martin ametangaza kwamba anajiuzuru na atapendekeza jina la Rose awe ndio mkurugenzi wa mawasiliano. Lakini Jovita amemchukua mama yake pamoja na binti mmoja kuweza kuwapeleka anakoishi Rose. Lakini tunaambiwa kwamba alikuwa na mambo kichwani mwake ambayo hayakuwa mema hata kidogo. Ni mambo gani hayo? Lakini je, huyu mshenga aliyekuja kwa ajili ya kuweza kusema jambo kwa babake Rose ana mambo gani ya kuweza kusema? Anailisha ndoa nini? Sidhani, sijui. Sehemu ya 32 itakuwa na majibu ya kuweza kutujibu hivyo. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 32 ndani ya Mapungufu ya Maisha Yangu.